Afisa habari mwenye ubongo.
Eh?
Afisa habari mwenye ubongo.
Niambie Jeni Kishai.
Uko vizuri?
Juzi jana.
Juzi, jana na leo.
Kishai, niambie ndugu yangu.
Bwana, hilo jina umelipokea eh?
Ah, hiyo ni anapenda kuniita rais wa klabu yetu, Engineer Hersi Said, anapenda kuniita afisa habari mwenye ubongo. Kwa nafikiri siku ukikutana naye sasa ndio umuelezee kwa nini unasemaga Ali ni afisa habari mwenye ubongo. Mimi ni jina tu ananitaga hivyo, na kwa kuwa ni kiongozi wetu wa kazi na ninalipokea naendelea nalo.
Mimi nimeliona alafu nikashtuka nikasema ngoja nikifika tu nitamuita hivyo mwenyekiti nione atalipokeaje.
Sasa hapa ofisini ananitaga peke yake. Ofisi nzima peke ndo ananitaga hivyo. Bila afisa habari mwenye ubongo akasema I'm so proud of you mdogo wangu. I'm so proud of you. Yaani kwa asiyejua Kiingereza kwamba rais wa Yanga anajivunia mno uwepo wangu hapa. He's so proud yani sana.
Sawa, unavyokuwa unaona.
Hiyo sifa maana yake hata kama hauongezewi hata mia kwenye mshahara, kitendo cha kufanya kazi alafu mkuu wako wa kazi aka appreciate na akajivunia uwepo wako, hata kama kuongezi hata mia, kuna namna tu mfanyakazi unajisikia raha, unaona kwamba nimefanya ninachotakiwa nikifanya. Alhamdulillah.
Lakini kuna kama deni anakuwa anakuachia hivi, unakuwa unajisikiaje kuona rais wa klabu anakuita hivyo?
Kama rais wa klabu ambaye ndio mwenyekiti wa ACA, hii muhimu iweke vizuri, kama rais wa klabu Young Africans na mwenyekiti wa ACA ambaye kimsingi anasimamia vilabu vyote, kwa hiyo anakutana na viongozi wengi, maafisa habari wengi, anaweza kutambua kama mimi peke yangu ndio nina ubongo wa kazi, maana yake automatic kuna vichekesho vingi sana kwenye hizi idara za habari. Yes.
Mbona vichekesho?
Yes, unajua sisi hapa labda kwa sababu tuko hai watu hawasemi, lakini transformation ambayo tumeifanya kwenye media department imekuwa kioo kwa vilabu vingi barani Afrika, vingi sana. Utaangalia maisha ya Yanga kabla ya sisi kuingia na maisha ya Yanga baada ya sisi kuingia. Alafu angalia maisha ya idara za habari kabla ya sisi kuingia, angalia maisha ya idara za habari baada ya sisi kuingia. Juzi tumepiga namba za views milioni 15 point something hivi kwenye YouTube Yanga TV kwa mwezi. Ile namba mpaka wamiliki wa vyombo vikubwa vya habari ambao wanafanya hizi shughuli za digital walinipigia, mnatumia mbinu gani yani kupiga namba za kutosha, kwa sababu hawatuoni tukiwa na makeke sana na nini, habari zetu ni za club, lakini mnatumia mbinu gani kuwa na views milioni 15 kwa mwezi? Tukawaambia ni kuwekeza, kuwa dedicated kwenye kazi yako na yote yanawezekana. Sisi Young Africans kuchangia damu imeshakuwa tamaduni yetu. Moja katika vipaumbele vya uongozi wa Young Africans, hata juzi kwenye mkutano mkuu nafikiri ulisikia hii, ni kuiweka club karibu na jamii. Na haya ni matukio ambayo yanaisogeza club karibuni na jamii. Na kwa kuwa hatujaanza leo, tumekuwa tumeanza kwa muda mrefu tangu uongozi huu umeingia. Mwaka jana nafikiri Wizara ya Afya ilitutunuku sisi cheti cha kuappreciate mchango wetu tunaotoa kwa jamii. Kwa hiyo ukiona umati huu, kwa mfano ukiangalia hapa kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 6, zaidi ya watu 2500, 3000 wamekuja hapa kuchangia damu. Tafsiri yake lile jambo lipo kwenye mioyo yao. Na hii ni tafiti tu ya Dar es Salaam hapa Jangwani. Kuna hospitalini leo tumeambia watu waende mikoa mbalimbali, watu waende. Maana yake tayari kuna connection kubwa kati ya club na jamii. Na hawa waliokuja hapa nilikuwa nawafanyia leo interview moja moja kuzungumza naye. Karibia 80% waliokuja hapa hawana hata ndugu mwenye uhitaji wa damu hospitali. Hawana mtoto, hawana mke, hawana shangazi ambaye anahitajika damu. Lakini wamekuja kufanya hili kwa sababu ni tamaduni, na wamefanya hii, wanasema hii ni sehemu ya sadaka. Tunachofanya leo pengine kesho, yani dakika hii nikatoka hapa nikaa mimi ndio mwenye uhitaji wa hii damu. Sasa mambo haya yanakwenda na kuzunguka. The more una contribute kwa watu ndivyo watu watakukimbilia wewe ukiwa una shida. Kwa hiyo kitu umeitengeneza na imekuwa tamaduni sasa. Watu wanajitokeza kwa wingi kuchangia damu. Kwa hiyo mimi naona watu kama ni mashujaa ambao wanasaidia maisha ya watu wengine ambao wako hospitali sasa hivi.
Hizi zote ni shamra shamra kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Inakuwa inakupa picha gani sasa ya tukio zima?
Tukio la mwaka huu Jeni Kishai, tukio la mwaka huu liko kitofauti sana. Of course mwamko umekuwa mkubwa sana kwa mashabiki na wanachama wetu. Mwamko umekuwa mkubwa sana, wamehamasika sana. Na mwamko mimi naupima kuanzia engagement yao ya matukio mpaka kuja kwenye mwamko wa kununua ticket. Leo ni siku ya Jumanne, tamasha ni Ijumaa. Ukiangalia kuna siku kama tatu zimebakia hapo, leo, kesho, kesho kutwa, Alhamis. Lakini mwamko wa ticket ni mkubwa sana. Tumetoa leo percentage zetu zile za ticket, karibia kila jukwaa tumeshavuka 50% kila jukwaa. Kwa maana yake leo tuna jukwaa la VIPB tukamaliza ticket, inawezekana kabisa VIPC tukamaliza, kwa sababu ticket zinakimbia sana. Na hata ukitoka nje hapo utakuwa shuhuda, watu hawakauki kuja kukata ticket makao makuu hapa. Kuna miamvuli tumeitoa na group hapa, kila muda nauliza feedback, wananiambia tunakwenda vizuri, tiketi zinanunuliwa. Maana yake mwamko umekuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi sina shaka yoyote uwanja utakwenda kujaa siku ya Ijumaa, kwa sababu unajua kilele cha wiki ya wananchi, sisi wanayanga imeshatoka kuwa mechi, imeshakuwa sikukuu, ishakuwa mtoko, ni jambo linalotokea mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo yes, kama unavyoona sikukuu ya Christmas, unavyoona sikukuu ya Eid.
Vipi ni mtoko?
Yaani ukishapita hiyo inabidi usubiri tarehe 25 ya mwaka unaokuja usherekee Christmas. Kwa hiyo ikishapita hii Yanga Day hii, maana yake inabidi usubiri msimu uishe ndio uje uenjoy. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa sana, na niwaombe mashabiki wa Yanga tuwahi kununua ticket, kwa sababu unapochelewa walanguzi nao wanapita hapo hapo. Atakuja mtu hapa atanunua tiketi 30,000 mwenyewe hapa, aje akuuzie bei kubwa siku ya tukio. Kwa hiyo the more unawahi, unafanya jitihada za kupata tiketi mapema, unajua kwenye mazingira mazuri ya kuingia pia uwanjani ukiwa comfortable kabisa.
Ni nini ambacho kiliwajia mkasema kwamba hapana, Zuchu anatakiwa kuwepo?
Zuchu ni msanii mkubwa kwanza, ni msanii wa daraja A. Daraja ni A, wanasema kwenye ile A list ya Bongo Flava, Zuchu yuko pale. Anafanya vizuri sana, namba zake, nyimbo zake, trending zake zina support ninachokisema. Lakini pia hivi karibuni umeona ametoa kuperform kwenye jukwaa la CHAN finali closing ceremony. CAF alikuwa na option za wasanii wengi, lakini Zuchu akaraise kuwa number 1 kule Kenya, yes. Na sisi kwa thamani hiyo, kwa tamasha hili na ukubwa na ubora wake, ana deserve kuwa headliner kwenye wiki ya wananchi. Kwa hiyo haikuwa na doubt kabisa kwetu sisi, na uzuri Yanga tumebarikiwa kuwa na kundi kubwa la wasanii ambao wote watakuja kutugea burudani siku hiyo. Zuchu amechaguliwa kuwa headliner kwa sababu ya matukio yake ambayo ameendelea hivi karibuni, anaonyesha amefanya vizuri na wananchi walikuwa na kiu naye. Umeona kwenye AGM kapiga kanyimbo kamoja tu pale, sisi ndo wale wale, wananchi wanaitikia huko, walotukata watu, yani kanyimbo kamoja tu paka mwagika mule ndani, watu wakaenjoy sana.
Kwa nini walienjoy? Kuna namna mlikataliwa sehemu?
Hapana, hawakuwa wametarajia kwamba Zuchu angekuja kuperform kwenye AGM. Kwa wamekuja kuperform na imekuwa surprise nzuri kwao, wakaenjoy, wakafurahi. Sasa kile Zuchu ametuambia ni kionjo tu, anakwenda kuua tarehe 12 Benjamin Mkapa. Zuchu anakwenda kufunika. Hivi unajua Zuchu wewe ni mshindani, sio unalijua hilo. Zuchu ni binti ambaye ni mshindani, yani always anataka kudeliver kilichokuwa bora. Sisi tunazungumza naye kwenye planning zake, anataka kufanya vitu vya ajabu sana, nikwambie. Anataka kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika. Na hiyo ni standard ambayo wanasema nataka nikaweke alama kwamba ameperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Na of course imekuwa discussion hii. Zuchu hujua ameshawahi kuperform matamasha mengine huko nyuma. Lakini yeye Zuchu akijitazama haoni kama amekamilika kama hajaperform kwenye Yanga Day.
Nilikuwa nakuja hapo.
Yaani unaweza kuperform kwenye Singida Day, ukaperform kwenye Mashujaa Day, hizo day day nyingine, ila haujakamilika.
Mbona day nyingine?
Hizo day day nyingine hizo haujakamilika. Yaani kama msanii profile yako haijakamilika, haujapata credit ya juu kama haujakuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo na yeye alikuwa anaomba dua kweli Yanga tumpe nafasi. Tumempa nafasi, kadhamiria kufanya makubwa pale na atayafanya. Mimi sina mashaka naye, kila siku anamtumia vitu, bwana nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Hakuna atakayekaa Ijumaa Zuchu akipanda pale. Itakuwa hatari ndugu yangu. Na tumemwambia sasa asipate shida ya kumtafuta Amanda.
Kwa sababu sisi tunamjua.
Mnamjua Amanda alipo? Amanda ni nani mnamfahamu?
Tunamjua, tumemwambia Zuhura.
Kwamba ni nani?
Tunamjua Amanda. Hatujua hata Yanga ina Amanda wake. Tumemwambia Yanga pia ina Amanda ambaye tunamjua.
Ambaye ni nani sasa hapo? Ambaye ni nani?
Tutashughulika naye sisi kama Yanga Afrika.
Hiyo lini? Hiyo lini mnashughulika naye?
Tutamwalika Zuchu sasa. Sisi kwa tunaenda kumshughulikia huyo Amanda, tutamwalika.
Lini sasa ndo niambie hapo.
Zuchu sasa alikuwa anapiga piga kelele kama analalamika bana, who is Amanda? Yuko wapi yani anamtafuta yani analalamika. Kama sisi wakubwa katuletea mashtaka. Tukamwambia Amanda mbona yupo? Kwa nini uumie wakati Amanda yupo? Kwa hiyo wewe tuburudishe. Alafu siku chache zijazo tutakupeleka kwa Amanda.
Kwa hiyo baada ya Viola kuna Amanda.
Aviola ametupa burudani. Ni zamu ya Amanda sasa kutuburudisha kwa mwaka huu. Aviola tayari kashatugea burudani, sasa hivi ni zamu ya Amanda. Kwa hiyo tumemwambia Zuchu, wewe kazi yako ni kuimba tu, alafu kukuletea Amanda tutakuletea tarehe 10.
Mnabadilishana. Aviola kule mjomba sana anaenda kuperform kule.
Unajua hii sitaki kuizungumzia sana issue ya huyo msanii na perform huko. Lakini ukitaka kujua thamani ukubwa wa Young Africans Sports Club, huyo msanii unamsema huyo hajawahi kualikwa hata kwenye birthday ya hiyo timu. Hata kwenye kipaimara ba mtu anafanya hajawahi kualikwa. Nakwambia je, ni kisha ni fact, sio kama ni utani. Hajawahi kualikwa hata kama kuna mtu alikuwa anaumwa sasa kapona anafanywa dua, hajawahi kualikwa. Ila sisi tulimpa nafasi hapa kwenye ubingwa hapa, sherehe za ubingwa.
Bwana Mbosso huyo.
Baada ya hapa umeona value yake ilivyopanda.
Viola mkawa mnaitumia sana Viola.
Ya hapa value ikafanyaje? Ikapanda. Yaani unapojiattach na Yanga tu unakuwa msanii mkubwa automatic. Ndio maana nakwambia hajawahi kuimba hata kwenye birthday. Happy birthday to you. Hajawahi.
Kwa nataka kusema kwamba baada
Kaimba hapa kwenye sherehe za ubingwa wote wamemuona ni msanii mkubwa. Kwa hiyo hata Zuhura mwenyewe alikuwa anaona hajakamilika kama hajakuja kwenye wiki ya wananchi. Na dili limekuja mezani, kalipokea, kaficha na mkataba, hataka tu review. Nataka nije niue. Hiyo ndio standard ambayo tumeiset Young Africans Sports Club.
mlivyozungumza naye mara moja tu hakukuwa na pingamizi la aina yoyote.
Pingamizi la aina yoyote ile, kwa sababu alikuwa anataka na yeye kufika kwenye ubora wa burudani, kuperform kwenye wiki ya wananchi.
Yanga hamna dogo, nimeanza kuona kwenye kurasa zenu wachezaji wameanza kuita mashabiki tarehe 12. Jana nilimuona Frank Assinki.
Yeah. Na tulipata shida kumrekodi aongee kistaarabu, sababu muda wote unajua yuko tough hivi.
Kwa sababu gani?
Alikuwa anaambia mashabiki njooni muone ninavyoua watu. Akamwambia taratibu ana Assinki, kuua watu sio tarehe 12. Akasema hiyo ni friendly, akamwambia ni friendly hiyo. Kazi tarehe 16, akasema okay. Kwa hiyo ndo kidogo akapooza maneno. Assinki anasema kwani mkija yeye tukamwambia hizi hiyo subiri kidogo.
Anachinja.
Kwa wengine tu yani na wao wachezaji mfano wapi hawa? Tamasha walikuwa wanaliona kwa mbali. Sasa hivi wamekuwa na hamu na wao washiriki kwenye hili tamasha. Umeona Mohamed Hussein Tshabalala?
Anafanyaje sasa hivi?
Sema Mohamed Hussein
Azoea lakini matamasha yule
amesema ashafanya matamasha mengi, ila hili la Yanga alikuwa ana hamu nalo, ana hamu na vibe ya wananchi. Sikaongea je, ndio hujaona clip? Kasema nilikuwa naona tu nyumbani yani. Anachukuliwaga anakwenda kwenye aelewagi ni matambiko ni nini vitu visivyoeleweka, lakini alikuwa na hamu siku moja aende kwenye tamasha kubwa la yes, kutane na wananchi.
la wananchi.
Unajua ukiwa mgeni ukaenda sehemu ukuta kuna nguo nyekundu nyingi, unaweza kujiuliza watu wanafanya tambiko hapa, umeelewa?
Kwa ndoto yake imetimia.
Lakini sasa anakuja kwenye wananchi, tamasha la wananchi, yani familia kubwa inaungana inakwenda kusherehekea. Kwa hiyo naye yupo excited, anasubiri siku ifike aje atugera. Ulisema dakika 3 interview Jeni Kishai. Asante sana.
Lakini zimeongezeka.
Kwa dakika 15. Si unatumia dawa gani wewe Jeni Kishai?
Dawa nini?
Bwana basi.
Sawa, mimi nakushukuru sana. Bila shaka wachezaji nao wako vizuri huko. Mwaka huu wanaingia na suti au na nini?
Wewe sasa unawahi utoe siri. Umeona shida yako, unatuforce force tutoe siri.
Nataka nijue, si ndo mara nyingi huwa tunaona hivyo kwenye matamasha suti, au unaweza kukuta wamekula kidude fulani hivi, eh?
Tuna surprise nyingi.
Track fulani.
Inshallah Alhamis au Jumatano usiku njoo unioje. Nitakuwa na nafasi ya Jumatano usiku au Alhamis asubuhi.
Juma ngapi?
Nikisema leo wataiba watu Jeni.
Idea zitaibwa, utashangaa kesho kitu kimefanyika, lakini tumereserve vitu vyetu. Tutafanya tamasha la mwaka huu liko tofauti Jeni. Maana nimeona wachambuzi wakichambua kama tamasha kama najirudia hivi hamna flavor mpya. Mwaka huu ni totally different. Mtaona flavor za tofauti kabisa, yani matukio mapya. Hautakuwa bored toka unaingia mpaka unatoka. Tumewekeza akili kubwa Jeni kuliandaa hii tamasha. Tumewekeza akili kweli kweli yani. Na tunaona kila kitu kimeshanyoka. Kwa hiyo kuna maubunifu mengi yatakwenda ambayo haujawahi kuyaona.
Sijui kuona kabisa.
Hiyo ni mara ya kwanza tutakwenda kuyafanya sisi Young Africa. Bandari wanaingia tarehe 10 bwana kesho. Tutakupa muda uende ukawapokee inshallah.
Itakuwa jambo jema sana hilo.
Kishaitv inabidi mpate hizi exclusive bwana, muende pale mkawapokee, si ndio? Ushaajiri mtangazaji mwingine huko peke yako bado?
Wao wapo tayari. Naanza kushusha vyuma na mimi si kama nani tu. Na mimi natambulisha.
Sasa hivi shida sio jina, shida ni aliyekuwa nyuma ya Kishaitv ndio tunamtafuta.
Kwamba sio mimi mwenyewe.
Yaani sasa hivi issue sio Kishaitv. Issue ni aliyekuwa nyuma, nani amempa jeuri? Je, ni Kishai anaajiri watu analipa. Ndio sisi sasa tunatumiza kichwa na tutamjua tu. Hii Dar es Salaam, tutamjua. Labda umfiche chini ya andaki. Huyu someone behind, tutamjua sisi Jeni.
Kwamba mimi siwezi mwenyewe.
Hawezi Jeni. Kwanza mwenyewe umejiita CEO, maana yake juu yako kuna mtu. Kuna owner. Wewe mwenyewe ujitambulisha kama owner, kama mmiliki wa Kishaitv. Umejitambulisha kama mtendaji mkuu. Maana yake kuna sehemu unakwenda ndio nataka tumjue nani?
Basi nitabadilisha hiyo.
Ujiite mmiliki. Nimekushtua.
Umenishtua. Umenishtua hiyo.
Sawa.
Mwenyekiti, mimi nashukuru, lakini mniamini sasa na mimi kama mimi naweza kufanya hivyo.
Hatujawahi kuangusha, hatujawahi kuangusha Jeni. Panapokuwa pana nafasi ya kufanya kazi tunakupa nafasi. Kwa hiyo usijali. Alhamis tukifanya hapa mkutano na waandishi wa habari, tutawatangazia pia lini tiketi zitatolewa kwa maana ya kadi za waandishi, mje mzifate. Na safari nitagawa mwenyewe. Kwa hiyo utakuwa kipaumbele changu wewe sasa hivi, sawa.
Asante.